Mbunge wa Pokot Kusini David Pkosing ametakiwa kuripoti katika makao makuu ya idara ya upelelezi nchini DCI saa 10 alasiri ya leo. Hii ni baada ya kiongozi huyo kuzuru afisi za idara hiyo leo asubuhi kama alivyoamriwa jana usiku baada ya kuhojiwa kwa saa 5 na maafisa wa idara hiyo. Mbunge huyo Pokot Kusini alikamatwa Alhamisi saa 9 alasiri alipokuwa anaondoka ofisini kwake katika jumba la KICC hapa jijini Nairobi. Na kwa mujibu wa Pkosing na mawakili wake, kiongozi huyo anachunguzwa kwa madai ya kufadhili dhamana kwa washukiwa 7 wa wizi wa mifugo kutoka jamii ya Pokot na vile vile kuwasafirisha moja moja kupitia helikopta kutoka mahakama ya Kitale hadi kaunti ya Pokot.
Going to chair that committee. Leo.
Mimi nimeshangaa sana ya kwamba mimi nashikwa kwa sababu mimi naambiwa ati nilishikia watoto bond ambao walikuwa very poor, watoto kutoka Mosol, watoto ni wa Pokot, na wamecondemn hao kwamba ni criminals, na kwa hivyo hakuna mtu anataka wao kupatiwa bond. Na mimi nauliza kwa nini, na mimi najuaje hawa? Mimi hata sijui majina yao, hata mimi siwahi kukutana nao. What I know is they are innocent boys, and that is why the court had seen it fit wapatiwe bond pale Kitale. Mimi sikupatia hao bond, ni serikali na ni sheria yetu ambayo ya Kenya ndio ilipatia hiyo vijana bond.
This is a new allegation that we have been told now. Yesterday, what we wrote a statement about was about the bonding, paying cash bail for the boys who were arrested. And two, now we are being told that he is not, they have taken new instructions on money laundering. We are telling them, whichever allegation they bring, whether a million new allegations, Mheshimiwa will defend himself. He'll not run away. We anticipate that after money laundering, probably they'll bring terrorism allegations, they'll bring what treason, they'll bring whatever allegation. We are ready, and Mheshimiwa is ready to face any allegation that they will be.